Lini?
Na kama siku 4 sasa.
Una kama siku 4 sasa.
Ndio.
Ulianza kuumwa lini afu ukakosa nguvu?
Mara ya kwanza nilikuwa naumwaga typhoid, nikaja nikapona. Baadaye nikaanza kusikia kama hofu ya mauti.
Mhm.
Ndio.
Alafu ikawaje?
Ndio nikaanza, ndio baadaye nikapoteza nguvu mwili mzima.
Okay.
Ndio.
Mhm. Okay. Kwa ukakosa nguvu.
Ndio. Ile ganzi inashika, ganzi linanishika.
Mm. Okay. Unaweza ukaniambia ndoto uliyoota hivi karibuni ambayo inahusu upande wako wa kushoto? Unafahamu upande wako wa kushoto ni upi?
Huwa.
Eh?
Ndio.
Hebu nyanyua mkono wa upande wa kushoto.
Siwezi kunyanyua.
Na
Siwezi kunyanyua vizuri.
mbona umenyanyua? Mbona umenyanyua?
Nanyanyuka lakini kupata sapoti na kiti.
Kwa sapoti ya kiti?
Ndio.
Okay. Haya. Unafahamu ndoto uliota ya mwisho kuhusiana na upande wako wa kushoto?
Hapana.
Okay. Unaweza kuniambia ndoto uliota mwishoni? Ndoto yote ya mwisho unayokumbuka?
Ndio, kuna ndoto nimeota nimeng'atwa na nyoka mkono wa kulia.
Mkono wa kulia.
Ndio.
Ilikuwa lini?
Kama wiki 2-3 zimepita sasa.
Okay. Mimi nataka ndoto ya hivi karibuni uliota katika hizi siku 4 hizi ulizokuwa unaumwa.
Huwa nakuwa na tatizo la kukosa usingizi saa nyingine.
Kwa hiyo upate ndoto.
Ndio.
Mm. Jina nani?
Ruti.
Ruti. Na watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Mm. Okay. Ruti, tunataka tuombe na wewe.
Amina.
Kitu ambacho Mungu amenisemesha tuombe na wewe. Toka hata kabla hujaja, hata kabla hujaingia getini.
Ndio.
Wakati naongoza maombi huku, Roho Mtakatifu alishanisemesha kitu kwamba kuna mtu anakuja.
Ndio. Ndio.
Na yule mtu kuna nyoka mkubwa ameanzia hapa chini kwenye enka ya mguu wa kushoto.
Ndio.
Amekuja mpaka hapa juu, sio kiunoni, kwenye tumbo la uzazi upande huu wa kushoto hapa.
Ndio.
Mm. Kwa hiyo nikisema nyoka nazungumzia juu ya jini. Nikisema nyoka nazungumzia juu ya ufalme, lakini ambao wa nguvu za giza.
Ndio.
Mm. Kwa hiyo ndio maana naona nikakuuliza kuhusu upande wako huu wa kushoto. Wewe umeota anakugonga upande wa kulia, eh?
Niliota aling'ata mkono wa kulia.
Mm. Lakini kiukweli yuko upande huu wa kushoto. Hiyo ni mimi nakupa habari, sio kwamba wewe lazima ukubali au mimi nitakupa ripoti. Kwa hiyo tunaomba wote sasa hivi na Mungu ataondoa kila kitu.
Amina. Amina.
Amen. Mm. Moto mwili mzima kwa Yesu Kristo. Come out! Come out! Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Na kwa neno la Kristo.
Na kwa neno la Kristo.
Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu
Ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
mahali walipoweka nira yao, naikata kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo.
Kwa nguvu za Roho kwa neno la Kristo.
Katika
Katika.
jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Come out! Come out! Kila kiungo uhai wake unajirudia. Kila kiungo uhai wake unajirudia katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Come out! Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka tendo la imani. Tayari Mungu ameshakuponya maeneo yale ambayo walikuwa wamefunga mnyororo, pale walipokuwa wameweka nira yao na hapo kwenye kiuno karibu na tumbo. Sasa nataka wewe ndani yako uamini ile neno la Mungu tulilolisoma. Maana hapa tuko kwa mganga wa kienyeji, tuko kwa Mungu. Kwa hiyo cha kuliamini ni ile neno la Mungu, ili ile sauti ya neno malaika ambayo umeifuata itende kazi ndani yako. Amen.
Amen.
Okay. Nyanyua huu mkono juu kabisa.
Juu.
Okay, niangalie mimi. Niangalie mimi. Unaona? Nikikwambia nyanyua mkono, usiangalie mkono. Wewe nikazie macho mimi. Alafu nyanyua mkono huu wa kushoto. Sawa? Nyanyua mkono. Shusha. Nataka unyanyue kama mimi namna hii. Niangalie mimi. Sawa? Nyanyua hivi. Shusha. Nyanyua huu. Usiangalie mkono, wewe niangalie mimi. Shusha. Okay. Nyanyua mguu. Nyanyua kabisa, eh? Shusha. Na huo mwingine. Unaona jinsi ninavyokuambia? Nikikwambia nyanyua mguu, usiangalie mguu. Nimekwambia nikazie macho mimi. Nikikwambia nyanyua mguu, wewe kazi yako ni kunyanyua mguu, usiangalie mguu wako. Tunaelewana? Hatuendi kwa kuona, tunaenda kufanyaje? Kwa kuamini. Amen. Okay. Nyanyua mguu wa kulia. Nyanyua sasa ukae straight hivi. Huu mguu wa kulia. Wewe tazame mimi, kazia macho mimi. Nyanyua mguu wa kulia. Nyanyua tena. Nyanyua tena. Okay. Maana tunachotaka tufanye hapo ni imani yako ili iweze kukaa kumwangalia Yesu tu basi ili inyooke. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kila ambacho kimezunguka kiuno.
Kila ambacho kimezunguka kiuno.
Come out! Kila ambacho kimezunguka kiuno katika jina la Yesu Kristo. Come out! Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Teketea kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kuanzia kwenye nywele utosini mpaka kwenye nyayo miguuni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua miguu sasa. Nyanyua mguu wa kulia. Nyanyua. Nyanyua. Nyanyua na mguu wa kushoto. Okay. Nyanyua mkono wa kulia. Nyanyua. Okay. Nyanyua mkono wa kushoto. Okay.
Unaamini kwamba unaweza ukanyanyuka kabisa? Nyanyuka sasa. Shika kiti namna hii. Ndio tunavyoanza sisi. Ni kwa sababu unakata tamaa tu mapema. Usiogope, lakini utaweza tu. Wacha niombe na hao uliokuja nao, alafu nirudi tena kwako. Njoo mama.
Sio kwa kurashi alafu mtaenda nyumbani hali shwari. Ndio eh? Saa 9 au saa 8 iko bora. Ya kizungu, ya Kibritish. Sio saa 9 ndio saa 10 unaona saa 9. Stewart unasema
Come out! Katika jina la Yesu Kristo. Come out! Katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
inaenda mbele Jumapili, Jumapili lazima tulipiane wote, si ndio?
Roho Mtakatifu, kile ambacho kimevaa huu mwili na kikanyonya nguvu yote, tunakiyeyusha, tunakiteketeza, tunakikausha kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Sante Bwana Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Huu mwili urudi sasa kwenye mahali pake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipenye kila mahali, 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 ipenye kila mahali katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na kwa neno la Kristo. Sante Bwana Yesu Kristo, sante Roho Mtakatifu, sante Mungu Baba, katika jina lipitalo kila jina na majina yote, jina la Yesu Kristo, jina la mwana wa Mungu aliye hai. Ninaachilia nguvu kuu ya Roho Mtakatifu saa hii. Bwana Yesu, naachilia nguvu kuu ya Roho Mtakatifu, nguvu kuu ya Roho Mtakatifu, nguvu kuu ya Roho Mtakatifu. Kila roho ndani ya mwili huu ambayo haitakikani kuwepo ifutike kwa damu ya Yesu Kristo, ivuliwe kwa damu ya Yesu Kristo, iharibiwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Shetani na watendakazi wako, come out! Come out! Come out! Ng'oka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ng'oka kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ng'oka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Yes, kwa neno la Kristo. Ng'oka sasa. Achia umwili, achia umwili, achia umwili kwa damu ya Yesu Kristo. Achia umwili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Achia umwili kwa neno la Kristo. Achia umwili katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Sante Mungu Baba. Sante Bwana Yesu. Sante Roho Mtakatifu. Tunamtoa mama, tunamtoa dada yetu kwenye hilo shimo walilomtumbukiza, kwenye hilo gereza walilomfungia, tunamtoa huko katika jina la Yesu Kristo. Ile mikatale waliomfunga nayo tunaikatakata na kuivua kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaikatakata na kuivua kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaikatakata na kuivua kwa neno la Kristo. Roho Mtakatifu, tunakusihi, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, kama mshauri wetu, tunakusihi kila kitu kilichosalia kikauke katika jina la Yesu Kristo, kiteketee kwa damu ya Yesu Kristo, kiharibike kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo. Amen. Hebu nipe mkono. Wala usikate tamaa. Yaani swala la kukata tamaa lifute kabisa kwenye maisha yako. Amen. Lifute. Wala usisikitike. Si ulikuwa ni mzima tu kama kawaida? Utakuja kurudi bado kwenye hali yako.
Amen. Hii ni hali tu ya mapito, lakini utakuja kurudi kwenye hali yako kabisa. Hii kitu cha kwanza ambacho Mungu amekifanya leo katika mwili wako, na anapoendelea kufanya utarudi kabisa kwenye kila eneo la mwili wako. Leo kabla mjaingia hapa, kabla hata mjaja, hata kabla wakati nikiwa hapa mbele, Roho Mtakatifu akanisemesha kabisa kwa picha yake. Mnyororo ambao ulikuwa umefunga kwenye mguu wa kushoto hapo chini kwenye nka, na hiyo sehemu ya tumbo hapo juu. Kwa hiyo vitu hivi Mungu ameving'oa. Sijajua kesho, kesho kutwa Mungu atasema vitu gani vingine vya kufanya, vya kung'oa kwenye mwili wake, ili ya kwamba viking'olewa hivyo ile nguvu general irudi. Biblia inatueleza, of course, ninajua Mungu, hata mimi kiu yangu kwamba sasa hivi atembee, lakini Mungu ana makusudi gani ya kuondoa hatua kwa hatua taratibu, yeye anajua.